Jesus comes to Jerusalem as king. As they approached Jerusalem and came to Bethphage on the Mount of Olives, Jesus sent two disciples, saying to them, "Go to the village ahead of you, and at once you will find a donkey tied there, with her colt by her. Untie them and bring them to me. If anyone says anything to you, say that the Lord needs them, and he will send them right away." This took place to fulfill what was spoken through the prophet. Say to daughter Zion, "See, your king comes to you, gentle and riding on a donkey, and on a colt, the foal of a donkey." The disciples went and did as Jesus had instructed them. They brought the donkey and the colt and placed their cloaks on them for Jesus to sit on. A very large crowd spread their cloak on the road, while the others spread them on the road. The crowds that went ahead of him and those that followed shouted, "Hosanna to the Son of David! Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest heaven." When Jesus entered Jerusalem, the whole city was stirred and asked, "Who is this?" The crowds answered, "This is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee." Naomba mwenye atatusomea kwa Kiswahili.
Mathayo 21.
Mpe mic.
Mathayo 21 mstari wake wa kwanza inasema hivi: Hata alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye. Wafungueni mletee. Na kama mtu akiwauliza neno, semeni Bwana anawahitaji. Na mara huyo atawapeleka. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Mstari wa 6, wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi na miti wakayatandaza njiani. Na makutano walipoangalia na wale waliofuata wakapasa sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata walipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? 11. Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Amen. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neno lako, neno takatifu. Asante Bwana, siku kama ya leo uliweza kujitangaza hadharani ya kwamba wewe ndiye Masia, ndiye Mwokozi, mkombozi wa ulimwengu. Tunapoenda kujifundisha neno lako Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu akatupe Akafungue masikio yetu ya kiroho, akatupe moyo wa kupokea neno lako Mfalme. Asante Bwana, naomba ukanitumie kama chombo ni kwa ajili ya kunena neno lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuanzie pale nyuma kidogo kabla sijafika kwa neno la siku ya leo. Tunaona kabla Yesu hajajitokeza pale Yerusalemu, kuna mambo yalikuwa yamefanyika pale nyuma, ambapo kwanza kuna hili jambo kuu, alikuwa amemfufua Lazaro. Praise Lord. Na ikawa alipomfufua Lazaro, Mafarisayo, makuhani wakawa hawakufurahia, manake waliona sasa watu wameanza kumwamini na tayari anaanza sasa kama kuwa ndio sasa wamemkubali kama kiongozi. Praise God. Na Yesu alipogundua, manake ilifika mahali wakawa wanapanga sasa, huyu ni kumua, tutamuua. Na wakati huo Yesu akaweza kuondoka karibu na wale Mafarisayo na makuhani, akaenda mbali. Praise God. Na tunaona sasa hapa ndiye akuje kujitokeza katika Yerusalemu. Ilikuwa ni siku ya sita ndio akitarajia Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Maybe nitasoma kidogo tu katika Yohana 12 ndio tuweze kuelewa. Nataka tuende tu polepole. Yohana 12 inasema, siku ya sita kabla ya Pasaka, Yesu alikwenda Bethania, mahali ambapo Lazaro alikuwa amefufuliwa na Yesu alikuwa anaishi. Wakaandaa karamu kwa heshima ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona alipoondoka, lakini sasa Pasaka inakaribia, ikabidi akuje kwa nyumba ya Martha na Maria, na tunaona wanamwandalia karamu kwa ajili ya kufanya nini? Kumshukuru. Jinsi unajua mtu akikutendea jambo zuri, inafika wakati unamtengenezea karamu ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu amefufua Lazaro, na kwa vile Mafarisayo na walimu wanapanga kumua, akawa amewaondokea kwanza. Lakini sasa Pasaka ndiyo inakaribia, ikabidi afike kwa rafiki zake ambaye alikuwa ni Martha na Maria. Na kufika inabidi wamtayarishie karamu sasa kama shukrani ya kumfufua ndugu yao. Ambapo sasa watu waliposikia Yesu mwenye amefanya miujiza, amefufua Lazaro, ameponya vilema, ameponya viwete, ako katika nyumba ya nani? Ya Martha na Maria. Wakaanza kujitokeza, wakajiunga, wakaanza kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ujumbe ulikuwa umeenea, umetembea, so kila mtu anataka kuja. Ni kama vile mkisikia hapa rais anakuja tarehe fulani, unapata watu wanaanza kukusanyika. Sasa ile injili ya kufufuliwa kwa Lazaro ilikuwa imeenea sana, na kila mtu alikuwa anataka kufika pia na kushuhudia. Yesu amefika pale, akaandaliwa karamu, na ndio tunaona mpaka Maria sasa anamuosha na mafuta ambayo yalikuwa ya bei ghali sana. Na tukiangalia katika kile kitabu cha kale, maandalizi ya Pasaka, nataka tuende polepole pale, ni Kutoka 12. Kutoka 12, yes, I think. Acha niangalie. Sio hiyo, kuna mahali nataka ambapo inatueleza sasa, ikifika siku ya Pasaka, unapoenda kusherehekea Pasaka, ataweza kutolewa kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni siku ya sita ambayo sasa kwa kalenda ya Wayahudi ingekuwa ni kama jana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa tunaingia hii wiki ambayo sasa huyu kondoo ambaye wamemuidentify, wamesema huyu kondoo ndio tutaenda kumchinja kwa ajili ya Pasaka inayokuja. Anawekwa kwa muda wa hii siku kama 5, akiangaliwa, akichunguzwa, anastahili kweli kutolewa sadaka ama na magonjwa, ako na shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa sasa Yesu na yeye huu ni wakati anataka kujitangaza hadharani. Hawajaelewa, anataka kujitoa sasa kama sadaka ambayo itaenda kutundikwa msalabani siku ya nini? Ya Pasaka, but hawajaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaambiwa sisi kama Wakristo, hii inaitwa wiki takatifu. Manake sasa ndio wiki ambayo tunatarajia Bwana Yesu anaenda kutundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. So Yesu ndiye huyu, amekuwa kwa Maria na Martha, wamemwandalia chakula, amekula. Ndio sasa hiyo siku ingine ambayo sasa ndio hii siku sasa hii anaingia Yerusalemu, ndio tunaingia katika Methali 10, Methali 21. Tunaona sasa anawatuma sasa, anawaambia nini? Tumeelewana? Anawatuma sasa, manake tayari ameandaliwa chakula na wamefunga sasa. Siku ya Jumapili anataka kuingia Yerusalemu akijitangaza kama yeye ndiye Masaya hadharani. Wajua pale nyuma alikuwa akifanya muujiza, hata saa ingine anawaambia usiambie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati haujafika, hakuwa anataka ajulikane ni nani. Lakini now this is the time imefika, anataka kuproclaim hadharani ya kwamba yeye ndiye yule Mesia walikuwa wanatarajia. Na kulingana na yale matendo watu, yale matendo na ile miujiza alikuwa ametenda, watu wakawa wameanza kuamini na wameanza kukubali kama yeye ndiye Masia. Praise God. So katika hiyo Methali 21 twende polepole. Walipokaribia Yerusalemu, Yesu wakafika Walipokaribia Yerusalemu, wakafika Bethfage katika mlima wa Mzeituni. Ndipo Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili akawaambia, nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, nanyi mtakuta punda amefungwa hapo na mwanapunda mmoja naye. Anawatuma wanafunzi wake, hatujaambiwa walikuwa nani. But labda umengesi ukasema ni Petro na Yohana. Alikuwa anapenda sana hao wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe, hata kama hajawataja majina. Nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, nanyi mtakuta punda amefungwa. Katika hizo injili zingine hawajasema mwana punda na mama yake. Hapa ndio tunaona Mathayo amesema ni mwana punda na mama. Praise God. Sasa nikaingia kawaida, nikajiuliza mbona Yesu akaamua kutumia punda? Why? Kuna farasi, kuna mbuzi, kuna aina nyingi sana. Kwa kawaida punda mnajua jinsi alivyo. Ni mnyama ambaye anatumika kwa kufanya kazi nzito nzito, ambaye ni mpole. Hapo inaitwa upole, ni mpole. Praise God. Kwa hivyo Yesu anataka kujidhihirisha kwamba yeye ndiye kiongozi na anaitumia punda kama ishara ya kuwa mpole na anatumika wakati wa amani. Maanake wakati huo katika hizo zama za Wayahudi, mwanapunda alikuwa anatumika sana na wafalme wakati kuna utulivu na wakati ambapo hakukuwa na mabaya. Farasi alikuwa anatumika wakati wa vita. Praise God. So there is no way Yesu angeitisha farasi. Unajua kwa kifalme farasi anakuwa anaenzika sana. But now Yesu anaitisha punda. Na punda historia yake kwa wale ambao wanafuga punda, Mama Ashley, you know that. Labda hamjui punda, hata ukisoma katika Biblia ametajwa 150 times. Manake alikuwa ni kiumbe kilichodhaminiwa. Kwetu sisi tunaona tu ni kupiga, kufanyisha kazi ngumu, lakini enzi hizo punda alikuwa amedhaminika. Punda ni mnyama ambaye anafanya kazi kwa kujitolea, kazi nzito. He is a service animal. Na Yesu anataka aletewe punda, ambaye huyu punda tunaambiwa alikuwa ni mtoto ambaye hakuwa ametumika. Kumaanisha God. As Christians, siku ya leo Yesu anasema anatuhitaji. He needs you. Jinsi alivyotumana akasema, nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu nanyi mtamkuta punda amefungwa hapo na mwanapunda pamoja na mamaye, mfungueni na mniletee. Kama mtu yeyote akiwasemesha lolote, mwambieni, kwa sababu Bwana ana haja naye. Siku ya leo, praise God. Tunapoingia katika wiki ya Pasaka, wiki takatifu, Bwana ako na haja nawe. Huyu mnyama punda, tukichunguza chunguza, anaishi maisha karibu ya mwanadamu. Manake wale wanakaa kule msituni, kuna wale wako wild na kuna wale wanafugwa. Anaweza akaishi from 25 to 40 years, lakini hao wakufugwa anaweza akaenda mpaka 60 years. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia maumbile yake, yani Mungu alimuumba kwa mfano, na ndiposa Yesu akataka kumtumia kama ishara. Masikio yake ni makubwa. Ukweli urongo? Punda na masikio makubwa marefu ambayo sijui kama kuna mwanadamu mnyama mwingine ana masikio inafanana na ya punda, ambapo ako na intelligence ya kushika network from far. Na hiyo masikio wakati wa jua inamfanya anaweza kuadapt. Ndio maana unapata anakaa zile sehemu ziko na joto joto sana. Kwa sababu gani? Wakati kuna joto, damu inapita kwa hiyo masikio yake makubwa makubwa. So kama sasa hivi unaona kuna joto, si huwa una sweat. Ukisweat kuna cooling ina take place. The same thing. Sasa hiyo masikio yake iko na mishipa mingi ambapo damu ikitembea kwa hiyo mishipa inaleta ile cooling, alafu ikirudi kwa mwili inaweza kufanya punda anafanya nini? Ana adapt kwa hizo harsh conditions. The same way. Praise God. Bado sijafika pale. Ilikuwa Mungu Yesu anataka kutuletea mfano. The moment umekubali akutumie, it is not an easy journey. Lazima utapitia mambo magumu magumu, mambo mazito mazito, lakini he will give you survival mechanisms. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kufundishwa kwa imani, in faith. Once you become a Christian, umeokoka, umekubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, uko tayari Yesu akutumie. Bwana Yesu asifiwe. But how many of us are in use already in the house of the Lord? Na hii wiki tunapoingia Pasaka, tumealikwa kulingana na hili neno. Bwana anasema anataka kututumia. Praise God. Yesu anapo march Yerusalemu akiwa amepanda punda. Sasa hapa anajitangaza hadharani ya kwamba mimi ndiyo mfalme. Unajua watu wamekusanyika wengi sana kwa sababu tayari wamejua huyu kweli ni yule Masia tulikuwa tunangojea, kama anaweza mpaka akafufua, kama anaweza akaponya. So si siri tena. He wants to declare, I am the king, I am the Messiah, but sina kiburi. Pikipiki zimefuatana, Land Rover zimefuatana, riding on a donkey, kuonyesha ule unyenyekevu wake, ule upole wake. Bwana Yesu asifiwe. Today we are being invited as we come towards Pasaka inakuja. Neno linatuambia mtampata punda amefungwa. Kufungwa kumaanisha okay, alikuwa pale yes, tayari wa kutumika, lakini ilibidi Yesu atume wanafunzi wake waende wamfungue, ndiposa akaweze kufanya nini? Kumtumia. What about us ambao tuko hapa? Huenda kuna mambo ya mtufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine we are willing to be used, lakini kiburi kimetufunga. Praise God. Hasira zimetufunga, ndoa zetu zimetufunga, mambo mengi ya kimaisha zimetufunga, kazi zimetufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ako hapa anasema anakuhitaji. And that's why anajitolea. Tunapoenda kusherehekea Pasaka, he will die, he will be buried. Alafu Monday tutasherehekea kufufuka kwake.
Unapata kuwa wa maana katika huduma ya Mungu ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako sasa ukajiachilie na ukakubali. Tumeweza kuambiwa na mwalimu, yule mwizi alipotundikwa msalabani na Yesu alikubali kwamba yeye ni mwizi. That's why Yesu akawa na nafasi ya kumsamehe na akamwambia atakuwa na yeye katika ufalme wa mbinguni. Na sisi Wakristo katika nyumba ya Bwana siku ya leo, what is preventing us from being used by the Lord? Wengine wetu kiburi kimetujaa, ujuaji ni mwingi. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. I was thinking wakati huo mimi ningekuwa katika ule umati, ningekuwa wa kuamini ama ningekuwa wa kushuku? Because hao wanaona na macho yao, na sisi tumefundishwa as tunaenda na imani. Thank God imani imeingiana na mafundisho ya siku ya leo. Wale walikuwa pale wanashuhudia na macho yao, but sisi tunaambiwa na ilifanyika ndiposa unabii ukatimie. Tukisoma ni kitu ilitabiriwa 500 years back. Zekaria 9:9. Mtu anaweza tusomea Zekaria 9:9. Zekaria 9:9.
Zekaria 9:9 nasema, furahi sana, e binti Sayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So hili ni neno lilikuwa limetabiriwa 500 years before Yesu azaliwe. Na sasa inatimia au wakishuhudia na macho yetu. That's why na sisi ambao sasa kwa imani tunaamini ya kwamba Yesu alipanda punda akaweza kuingia Yerusalemu, jinsi tumeweza kufundishwa imani. Siku ya leo anakuhitaji katika kazi yake. He wants to send us. Manake tumeona anawatuma. Tayari sisi ni wale disciples ambao tumeitwa, tuko katika nyumba ya Bwana. Kuna wengine kule nje wanahitaji kwenda kutafutwa, but are we ready to be sent? Are we ready to be used? Labda wewe ni mwimbaji, sauti yako, Jesus needs your voice. But umejitambua? Ama ni nini imekufunga, imekuzuia? Hawezi akakutumia. Wengine ni waombezi katika nyumba ya Bwana. Today anasema I need you, ninakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni watumishi wakubwa, wahubiri wa neno. Anasema I need you, nakuhitaji. Uko tayari? Praise God. Na kama uko tayari, ni nini nakuzuia? Nini imekufunga? Because by the death and the resurrection of Jesus Christ, kila kitu iliachiliwa huru. Basia ikapasuka. Where did it get it on? Ilipasuka ndio sasa uweze kuwa na access. Si lazima ikuwe ni Pastor Agnes ama ni Mwalimu Jefania anakuwekelea mkono. Uko na hii nafasi. Hizi siku ziko hapa. Hata kama ni katikati ya wiki, unaenda kwa siku mbili ama siku moja, leo sitakula, leo sitakunywa, I'm going before the Lord. Hii kitu imenisumbua ndani ya maisha yangu muda huu wote. Nimekuwa ni mtu wa hasira. Baba, I'm ready. I want you to use me. Ninashuka mbele zako, nitakase, ili inapofika siku tunapoenda kusherehekea Pasaka, anapofuka, anapokufa na anafufuka, ukweli unaweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zetu zingine zinatusumbua, watoto wetu wanatusumbua. Yaani unapata tu umeamka, lakini unakutana na I am the salvation. Anapokanyaga amepanda punda, anaenda akitangaza hadharani. Unaamini wewe kama Mkristo uliye katika nyumba ya Bwana? Maanake wengi tumeishi katika shaka. What happens after there? Tuendelee. Verse 6. Wacha tuone ni nini ilifanyika. Wale wanafunzi wakaenda wakafanya kama Yesu alivyokuwa amewaagiza. Wakamleta yule punda na mwanapunda, nao wakatandika mavazi yao juu ya hao punda, naye Yesu akaketi juu yake. Praise God. Yule alikuwa punda wa kawaida, sasa amebadilika kwa sababu amekubali kutumika na Yesu. Praise God. Nikawa najiuliza na mimi, yani mpaka amevishwa, amefunikwa, amevishwa. Haleluya. Nikasema kumbe labda mimi ninajifisha tu hivi, lakini kuna kiwango kingine nikijiachilia niache Yesu sasa akanitumie, ninavishwa mavazi sasa, mavazi ya kifalme. Maanake unafikiri Yesu, Huyo punda alikuwa amekaa jinsi alivyokuwa ametandikwa, angeenda akawekelewa tu kitambara hivi hivi. Angalieni na vile mnaona watu wakitumia hizi palms. Inaitwa nini? Mitende. Si ndio? Wakati huo majani ya mitende ilikuwa ni miti ya dhamana sana, na ilikuwa ina kama vile inavishwa wale watu wameshinda, wamefaulu. So wali acknowledge kwamba huyu mtu ni wa dhamana, anataka tumpatie hii heshima yake kulingana na kiwango chake. Wangechukua any type of leaves, na ukisoma moyoni atakwambia they were very specific palm leaves. Na ukiangalia wale wanasherehekea hii Palm Sunday, they specifically go for those palms. Sijui kama wanaelewa maana yake, kwa sababu wengine wanachukua tu. Wakachukua hizo majani, watu sasa wakaanza kutoa manguo zao. Wewe nakuuliza siku ya leo ukasikia Yesu ama rais anakuja hapa na tunaambiwa tunataka tutandike kile kitu uko nacho, wewe utatoa nini? Utaenda kuleta kitambaa imeraruka raruka kutoka kwa nyumba ama sheet? You will go for the best. Bwana Yesu asifiwe. So hawa watu imefika wakati mradi upande amekubali kutumika, nao wanamtandikia, wanatengeneza as a sign spiritually. Sasa umekubali kutumika, unaachilia sasa, laying down whatever you have, unamwambia Mungu, now that one is yours, use it, tumia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeiachilia mbele zako. Kama ni watoto wangu, I dedicate them to you, I surrender them to you. If it is my marriage, I surrender them to you. If it is my finances, I surrender them to you. Bwana Yesu asifiwe. Manake kweli wamekubali, this is the Messiah we have been waiting for. Hakuna kitu kubwa ya kujinyima ama ya kuficha nyuma. So na wewe kama Mkristo katika nyumba ya Bwana, what have you been desiring? Ushajitolea kutumika katika nyumba ya Bwana. He will be there now to crown you, to make you shine, to fill the gap you have been lacking. Bwana Yesu asifiwe. But hatuja realize. Huyu punda, imagine alikuwa watu wanampita ni wa kawaida. The next minute wanapata amebeba mfalme, amefunikwa, anatembea watu wakishangilia. The same way unapata katika nyumba ya Bwana, mtu amejiachilia na anasema, Baba, niko mbele zako, naomba ukanitumie. Whatever I have is yours, my voice is yours, my finances are yours. The moment akiachilia kibali, haubaki mtu wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kubaki watu wa kawaida katika nyumba ya Bwana. Do you want to remain the same? Watoto wetu tunataka wabaki wa kawaida. Ndoa zetu tunataka zibaki za kawaida. No, this is the time. Tunasongelea mbele za Bwana, tunamwambia Baba, now before it comes to the time you are delivering us, I surrender everything. And I'm telling you, on a serious note, unajua wengine tunafanya mzaha. Tusiwe tu watu wa kawaida mzaha, in out, in out. Say like you mean it. Manake hao watu sasa walikuja pale nyuma walikuwa na Na Ngina. Nyama ililetwa kwangu, tukaleta ingine, ikawa kuna ile ilikuwa imebaki kidogo ya wageni hapo. Believe me not, by the second day hiyo nyama ilikuwa imeanza kunuka. Second day. But hapa ni mtu sasa amefungwa, amekaa kwa tomb, naitwaje, kaburi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Na Yesu anasimama pale, anamwambia Lazarus, anaita Lazarus, come out. Na Lazaro anaamuka, amefungwa. Yaani watu wote wanajaribu kukaa, nilikaa nikafikiria, wewe umefungwa miguu, umefungwa mikono, umefungwa, unatembea aje? Aliruka akasimama pale nje. How did he walk? Unaona mambo ya Mungu. Wewe figure out hiyo kitu. Manake tunaona alipofika pale anasema mfungueni, which means alitoka kama bado amefungwa. Mfungueni. Ndiposa sasa hata wale walikuwa wanashuku wakaona sasa hapa it's not business as usual. Tulikuwa tukibahatisha, tulikuwa tukifikiria, tulikuwa tukiwaza, lakini he is the one. Naye akaamua sasa si ati ni siri tena, ndio ninaenda kuitangaza hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua sasa naingia Yerusalemu kama mfalme. So when Jesus is walking now into our lives as king, are you ready? How prepared are you? Ama bado Pasaka inakupata wewe ndio ule kwa masengenyo. Pasaka inakupata wewe ndio yule kwa hasira. Pasaka inakupata wewe ndio yule hautaki kusikia kitu inahusiana na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. It is a challenge to us today, to you and to me. Wacha isikuwe Pasaka ya kawaida, jinsi mwalimu wetu ameweza kutuambia. Chronologically kuna vitu zinaingiana zinaingiana, na kuna kuanga na wakati, nyakati ambazo ikikupita utasemanga, ah, kumbe ilikuwa. Praise God. Wacha Roho Mtakatifu wa Mungu katika hiki kipindi, ninajua when he brought us today for this message, kuna watu wengine wengi kule nje ambao hawakuweza kufika. He had a purpose. Na nataka kubadilisha maisha yako, but until you are ready. Mpaka ukubali. Ukubali kabisa. Na ukubali kupitia maisha magumu. Because a demonstration of hardship. Yesu alimchagua punda. Wajua punda, nyinyi mkijua zile makazi wanafanya, utapata anabebeshwa mizigo mizito, anang'ang'ana, but by the end of the day he is still humble. So as a Christian, usifikirie itakuwa rahisi. But the moment you receive Jesus, atakupokea. Roho wa Mungu atakuwezesha. Mpaka watu watakuwa wanakushangaa, huyu ni yule mmoja ama amebadilika. Praise God. Kwa wale wenye hawajaweza kumpokea Bwana kama mwokozi wa maisha yao, this is the time. Because this one will not happen until you accept Jesus as your Lord and Savior. Bwana Yesu asifiwe. And you mean it. Sorry for the smoke, sijui imetoka wapi. Unaweza fungua hayo madirisha na umaanishe. Huenda labda ulikuwa umeokoka lakini kidogo ukateleza, lakini there is always another chance. Bwana Yesu asifiwe. Let this Pasaka ikue ina mabadiliko katika maisha yetu. Ikiwa ni mzazi kwa nyumba, watoto wako wakuangalie, they see a different dad, they see a different mom. Wazazi nao wakiangalia watoto waone watoto waliobadilika, watoto ambao wamezaliwa upya. When the church inapoangalia washirika wake, ikaone washirika ambao Yesu ameweza kufufuka ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tunaendelea. So hapo chini tunaona namba 10. Yesu alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakauliza, huyu ni nani? Ule umati wa watu ukajibu, huyu ni Yesu, yule nabii kutoka Amen. Watu wakataharuki. Kutaharuki ni kushtuka, kushangaa. But did you know, kwa kule kushangaa kuna wale walishangaa kuna wale walishangaa mara mbili. Kuna wale walishangaa kwa kuwa kweli wamemuona mkombozi, na kuna wale walishangaa wakawa wanaamua sasa kweli imefanyika na ameweza kuvutia umati kama huu, ndio wakapanga wanaenda kummaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taharuki, kuna wale walitaharuki wakiwa wanashangilia, wanafurahia ya kwamba mkombozi Yesu ameingia Yerusalemu. Na sisi siku ya leo tunashangaa kivipi? How do you want? Kwa yale mambo makuu Yesu atakuwa ametenda ndani ya maisha yako. We want tushangae. Praise God. Manake umekubaliana kuambia leo nakuhitaji. Na wewe unasema here I am, mwanakondoo. Maisha yako umeyabeba namna gani? Yamekuwa matakatifu kiasi ya kwamba Yesu anapokutumia watu watashangaa, ama watu wataanza kufunika uso. Huyu ni yule mshirika anaenda Yesu ni mwamba. Do you know hiyo pia ni kushangaa? Praise God. Hiyo ni kushangaa. Matamushi yako after Pasaka ni ya kushangaza watu wakishangilia Bwana, ama ni ya kushangaza watu wakitoroka? Hallelujah. It is a challenge to us today because the Lord needs us. Anakuhitaji wewe na mimi. Kuna watu wengi kule nje sana wanatakikana kupitiwa. Kuna watu wengi kule nje sana wanatakikana kusongeshwa pia wakatambue Yesu kama mwokozi wa maisha yao. But it's only that if you are ready. Na utakapokuwa tayari pia ukajiandae. Maanake tunaona huyu kondoo, huyu punda aliandaliwa, hakuwa ametumika, but mwenyewe hakuwa anajua. So you also have to prepare yourself. Yesu angeenda akaitisha kondoo mwingine wowote kule, but punda yoyote, lakini he was pure and holy. You also has to make your life pure and holy. Praise God. For the Lord to be pleased with you and to use you. Bwana Yesu asifiwe. So ninapoendelea kumalizia, nataka tukajichunguze ndani ya maisha yetu. Ni nini unaona kabisa imekufanya haujaweza kuwa mkamilifu ama haujaweza kuinuka kiroho katika huduma ya Bwana? Because kila mtu katika nyumba ya Bwana ana sababu. Wakati tulikusanywa hapa ungepelekwa kule, lakini alipokuleta katika Yesu ni Mwamba, he knew nikimpeleka fulani pale ako na assignment, and when the day comes utaweza kujibu kulingana na ile kazi ulipewa. So siku ya leo Bwana anakuhitaji. Swali ni nini inakuzuia? Na lingine ni uko tayari? Praise God. Tunaposimama nataka tukajichunguze, na kama kuna mtu anahisi maisha yangu itakuwa inaenda sawa, I want to give my life to Christ, you also have that chance. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unapompokea anabadilisha kila kitu, anabadilisha njia zako, ambapo sasa anaweza kukutumia jinsi anavyotaka. Na ni ufanye uamuzi, tena ufanye uamuzi wa kweli, isikuwe ni wa kusukumwa. You make a personal decision and our Lord is faithful. Tusimame. Praise and worship.